Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet. Leo nipo na Mushiduna, atajieleza jina lake ni nani, wadhifa wake leo katika kushiriki katika hii harusi ya SOUDKHAFA. Habari yako, asalamu alaykum.
Asalamu pia bwana.
Tumeona performance yako imekuwa ni nzuri sana ya kuvutia. Kwa maana unamwambia nini mwanajamii na jina lako ujitambulishe?
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa User na ni munshid hapa Zanzibar katika visiwani vyote, na najitahidi kwa kweli, Allah anzidishie na kazi nasikika mbali.
Okay.
Cha kuambia ni kwamba wasiache kuhudhuria sehemu za matamasha, lakini pia kusubscribe channel zile ambazo tunafanya nashid wapate kujifunza zaidi, kwa sababu ndo jambo la halali kabisa. Basi watu tujitahidi kwa ujumla.
Sawa. Kijana tayari umeelimisha kuhusu ndoa. Tayari katika nikaha pia nao umeingia?
Hapana, sijaoa bado, sijaoa bado.
Na kwa nini wanatokea mafunzo kama haya vijana kama nyinyi mnachelewa kuoa kwa sababu gani?
Unajua swala la kuoa ni kujipanga zaidi, haswa kwa kijana tofauti na kidogo alifikia ule ujana wenyewe kusema kama hapa naoa. Kama mimi ningesema naoa ni mtihani, kwa sababu kwanza watu wanavyonichukulia, lakini pia kwa jinsi nilivyo na jinsi bado kidogo ni mdogo, kwa sababu umri bado pia ni mdogo. Kwa hiyo nadhani hapo baada ya miaka kadhaa miwili mitatu, inshallah wasaa kuja tutaoa.
Sawa, tumeona performance yako na imewavutia watu pia. Kazi zako unatunga naandaa wewe au kuna mtu mwingine pembeni akuwa anaandaa kazi zako?
Wallahi toka nianze hizi kazi ni kwamba naandaa mwenyewe audio, video kwa kiwango changu, sina mdhamini kwa sababu toka nianze nipo ni mtunzi mwenyewe ambayo nafanya hivyo.
Okay. Sawa, una kipi cha kumwambia SOUDKHAFA kwa sasa na kufuatilia?
SOUDKHAFA ni mshidi kwa hapa Zanzibar, ni mwanzilishi. Kwa hiyo ubora wake ndio mpaka hadi leo tumejumuika kumpongeza kwa pamoja hivi, na yeye ni bingwa pia ambaye mimi pia alinifanya mimi nikaanza kusoma nashid. Kwa hiyo tumsikize SOUDKHAFA kwa niaba yangu pia.
Asante, mimi nikushukuru pia.
Shukrani sana mwalimu.
Shukrani. Mimi ule mwendelezo wa Mushiduna wameperform, lakini leo tuko naye hapa Jafari Mponda. Ni ndugu katika imani anatoa mawaidha, anatoa nashdi pia. Habari yako, asalamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na ni njema.
Tumefurahika kuja Zanzibar.
Shukran kwa kweli, hakika nami nimefurahi zaidi.
Tumekupokea kwa moyo wote.
Nimeona mapokezi makubwa mazuri, na jambo lilonifanya nije pia ni kubwa. Sunna ya Nabia ni jambo kubwa kwa kweli, nashukuru.
Jina lako wanataka kujua pia watazamaji wa Nas Media TV.
Kwa muktadha wa kile ambacho kimenifanya niwepo hapa ni Munshid Jaafar Mponda. Ndilo jina langu ninalotumia kwa fani hii ya nashid. Naam.
Una kipi cha kumwambia SOUDKHAFA katika hii Mushiduna na wengine pia wanakufuatilia?
Munshiduna ni kioo cha jamii. Kama ni kioo cha jamii, uamuzi ambao ameufanya ni uamuzi sawia kabisa, Kwa sababu kwanza ni agizo la kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kijana barobaro ambaye unaona una uwezo wa kuitekeleza ibada hiyo ya ndoa, ufanye hivyo. Na Sud ameona ana nafasi hiyo, ana uwezo huo, kwa hivyo juu lake kuifata hiyo njia, na ashaingia katika hiyo njia, na sasa ni masula kwa mkewe katika yale anayo yahitajia. Kwa hivyo kwangu mimi nimpongeze sana, kwa sababu vijana hasa wakiwa wamejaaliwa kuwa na kipaji hasa cha fani kama hizi, huwa tunajisahau sana. Wengi wanajisahau kwamba wana hilo jukumu. Kwa hivyo kwa yeye kufanya maamuzi ya kuoa ni jambo la msingi sana, na kubwa zaidi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maisha yake ya ndoa, waishi kwa kupendana yeye pamoja na mkewe, lakini awafungulie milango ya riziki na vizazi pia, kwa sababu furaha ya ndoa pamoja na yote ni kujaliwa kizazi. Na hata Bwana Mtume alisema kwamba yeye atajifaharisha kwa umma wake kuwa wengi, na umma hauwezi kupatikana isipokuwa kwa njia sahihi ya ndoa.
Tumependa mashairi yako pia yale ya usidanganywe na dunia ndugu yangu leo na kuhusia. Na shairi lako leo umeperformance nzuri sana la vijana tuoe.
Naam.
Imetutia hamasa pia na sisi ambao hujaoa basi tunaelekea kufanya sunna. Ni kipi unatuambia vijana ambao hatujafunga ndoa?
Kubwa ni ile nashidi nilo perform tu. Vijana muoe. Sawa sawa, eh? Vijana muoe, na nashidi imebeba ujumbe wa pande zote, kwa upande wa vijana, kwa upande wa banati anayeolewa, lakini hata wazazi pia vile vile. Wengi katika maisha tuliokuwa nayo hii leo, vijana wanaweza wakapendana, lakini kikwazo kinaweza kikawa ni wa upande wa wazazi, aidha wa mume, yani wa mwanaume, lakini mara nyingi sana wazazi wa upande wa mwanamke wanapokuwa hawamkubali mwanaume, basi vinaweza vikaletwa vikwazo vingi, hasa kikiwepo kikwazo cha mahari, huwa inatajwa nyingi sana. Ndio maana nikasema mahari zilo rahisi, mahari zilo rahisi, na vikwazo, na vikwazo, vikwazo kuviondoa. Sawa? Kwa hivyo kama vikwazo vitaondolewa kwa vijana wetu, jambo hili bila shaka watalipopia wengi. Kwa hivyo mimi ni shauri tu kusema vijana wajipange, na watakapoona kwamba wana nafasi ya kufanya hivyo na uwezo wanao, waoe.
Neno la mwisho la shukrani la kumwambia SoudKhafa katika sherehe yake ya leo.
Ndoa ina chungu na tamu. Kama alikuwa anaona kwenye ndoa ni furaha tu, basi nimwambie yuko wrong. Lakini kama ameingia kwenye ndoa basi ajiandae pia vile vile na chungu zake. Na wanasema harusi ni siku moja, ni leo siku ya furaha, lakini tabu, shida, dhiki zake zitakuwa daima. Kwa maana ya kwamba mnapokuwa ndani wewe na mkeo, Bwana Sudi, ujiandae kwa yote, kwamba kuna furaha, kuna wakati sasa Mungu ataleta majaliwa yake. Leo binti unamuona mzuri mrembo, tayari akishakuwa mjamzito tu hali imebadilika, akishapata mtoto tu hali imebadilika. Kwa hivyo ajipange kwa mabadiliko yoyote ya hali zote za maisha, na asipunguze upendo kwa mke wake, kwa sababu huyu aliyemwona leo mzuri, basi huyo ndio mzuri wa kuishi naye daima. Kwa hivyo aishi naye kwa maisha ya furaha na amani, na Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, hali kadhalika awape kwa kufadhili watoto waje wawili wawili, walillahi alhamdu. Maisha yakiwa yako hivyo, basi Mungu atazidi kubariki zaidi ndoa yao.
Asante sana Jafar Mponda, asante, shukrani pia. Tupo na Ahi Talib, atajitambulisha jina lake kamili, jina la cheti moja kwa moja. Habari yako, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Talib Muhammad. Hilo ndo jina langu halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu, lakini jina ambalo natumia katika tasnia ya nashid ni Akhi Talib. Maana Akhi Talib, Kwa maana akhi ni ndugu, maana ndugu yako Talib. Talib ndo mimi, akhi ni nani kwamba ni ndugu yangu. Na kwa ukienda Facebook, Instagram, sijui uko kwenye mitandao, jina ni hilo hilo Akhi Talib. Labda kwa lile ambalo niliuliza, mimi harakati zangu sana, kwanza ni mwalimu wa madrasa ya Qur'ani, lakini vile vile ni mtu ambaye nashirikiana sana na huyu bwana harusi ambaye yeye amezindua hii albamu yake ya Machozi, lakini mimi ni katika watu wake wa karibu, na ni kiukweli tunabadilishana fani. Yeye ni mshairi, yeye ni mtunzi, basi kuna muda huwa ananitungia, tunasoma nashid. Nashidi nyingi nimesoma pamoja na yeye, na nyingine huwa na ghani ghani, na kuna clip tofauti, labda zile za Sheikh Othman Maalim, zile clip zilikuwa zikienea, ni mimi na yule ni shekhe wangu, na ule ndo msikiti ambao ukija pale muadhini msoma Qur'ani unanikuta pale kwa mchina mwanzo. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba harakati zangu mimi ni mwalimu wa madrasa, lakini ni mtu wa nashid na ni mtu wa harakati tofauti tofauti, hata katika harakati za dawa, uhai wa Sheikh Nyundo, hivi tunavyozungumza, hizo zote harakati zangu ninazifanya kwa ujumla.
Furaha na bashasha zako kuelekea katika huu uzinduzi wa wenu wa Mushiduna kwa pamoja.
Wallahi furaha yangu ni kwamba hili tulilolifanya kwanza lina utofauti na vitu vingine. Unajua, ukiambiwa furaha ya harusi au tamasha la harusi, watu wengi wanajua labda hii ni wale wageni maalumu, ndugu wa bwana harusi nini, lakini hii ni tofauti. Hii maana yake ni watu wote wapenzi wa nashidi, watu wote wa mambo ya dini. Maana yake hapa hatukuchagua mtu, ni mtu yoyote anaingia, ni katika sisi Waislamu na wale wote, na ndio maana unakuta hao wote wengine ni wajomba zake, wengine ni, lakini wengi wao laisa binasab, yani hawapo katika nasabu yao. Kwa hiyo ni furaha na kumwombea dua na kheri hawa maharusi wetu hawa, Mwenyezi Mungu awafungulie na iwe chachu kwa vijana wengine wavutiwe kwa hiki na waingie wengi na wengi katika swala la ndoa, ili kujitenga na masuala zima ya uasherati na masuala ya zinaa.
Tukidili katika changamoto na faida kwenu nyinyi Mushiduna, changamoto zipi zinazowakwaza na faida gani ambayo mmepata mpaka kwa sasa?
Faida masuala ya imani haya, kwamba mtu sana anajikurubisha katika hii imani, kwa maana kwamba anataraji malipo kwa Allah, lakini changamoto ambazo zipo, haya mambo sio wengi ambao wanayakubali katika jamii, kwa sababu ishakuwa na taswira ya dini, watu wengi wanayapuuza. Kwa hiyo kurekodi, kufanya nini, kila kitu ni changamoto. Kwa hizo kwetu changamoto ambazo zipo katika hali ya kawaida na tunakabiliana nazo.
Kipi kifanyike Mushiduna mkue na soko lenu liimarike mara kwa mara?
Mashallah, ushauri uendelee na viongozi kama hivyo wa kiserikali wakija watusapoti na jamii tupokee, basi inshallah tutafanikiwa kile ambacho tumekikusudia.
Neno la mwisho la shukrani la kumalizia.
Mimi naomba tu tushirikiane katika mambo ya kheri, kama Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidieni katika mambo mema na ucha Mungu, msaidiane katika mambo maovu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana.
Shukran.
Shukrani. Katika ule mwendelezo wa tamasha hili la SOUDKHAFA, tupo ni miongoni na Bin Zuberi ambaye ameperformance katika sherehe yetu hii nzuri kabisa. Performance yake tumependa pia. Habari yako, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tumependa kazi pia.
Shukrani, asante sana.
Ongeza kujitambulisha jina lako basi.
Kwa jina naitwa Bin Zubair, ni munshid kutoka visiwani Zanzibar. Jina kamili naitwa Abdullah Zubair. Naam.
Tunaomba historia yako Bin Zuberi, umetokea wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa visiwani Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar. Makuzi tu nilikulia Dar es Salaam na baadaye nikaja tena hapa hapa visiwani Zanzibar, nikaendelea na kazi hii ya nashid.
Ni nani ambaye amekuunga mkono katika familia yako katika kuelimisha jamii?
Watu wengi tu wananiunga mkono, hususani mke wangu, mama yangu mzazi wananiunga mkono katika kufanikisha swala zima hili la nashid. Nashukuru Mungu.
Tumependa performance yako ni nzuri sana. Mtazamaji wa Nas Media TV pamoja, nataka kujua pia burudani zako anaandaa nani?
Burudani zangu kwa upande wa producer wa audio kwa kweli ni Amrani, na kwa naenda kwa Amrani au Afaiz. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ila video bado sijaanza kutoa nyingi. Nipo katika process ya kufanya albamu ya video. Na
Kwa upande wa mashairi nani anaandaa kazi yako? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu mwingine special anaandaa kazi zako?
nashukuru Mungu, mashairi naandaa mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Ni mtunzi na pia mwimbaji.
Ni aina ngapi za mashairi ambazo unaondoka nazo? Aina ni mbili. Ni mashairi gani ambayo unapenda sana, kama la kimamboleo au kimapokeo?
Mimi mashairi yote naimba, lakini sasa hivi kwa vile dunia imezongwa na mambo leo, kwa hiyo mashairi yangu yamebezi sana katika mambo leo. Kwa ndio maana hata ukizisikiliza nashidi zangu nyingine, yani ni tofauti na nashidi hizi ambazo wanazoimba vijana wengi. Nashidi zangu zimebeba ujumbe wa vijana zaidi.
Sawa. Kuna nashidi ambayo yako mwenyewe imekuvutia. Ni nashidi gani ambayo umeiandaa mpaka hii ukiitazama inanivutia mara kwa mara kwa kweli?
Kwa kweli nashidi nyingi sana, lakini sasa hivi kuna nashidi yangu mpya sijaitoa, inaitwa Kosa Langu. Hiyo nashidi ni nzuri sana, na nashidi hiyo waimbaji wengi walitaka niwapatie, lakini sikuwapatia. Nikizungumzia waimbaji, maana waimbaji mpaka Bongo Flava walitaka kuja kuyaona tu yale mashairi nilivyoyaandika, wakanambia tupe hii, nikaambia hii si wapi. Mara laiti kama ningewapa basi wangefanya makubwa sana katika hiyo kazi ambayo niliyoiandika.
Sawa, tumekwenda moja kwa moja katika historia yako pia umetupa, tumefahamu. Leo tumo katika uzinduzi huu wa Sudi Khafa. Una kipi cha kumwambia Sudi Khafa katika hii uzinduzi wake?
Sudi Khafa ninachomuhusia kikubwa sana, awe na subra, awe mpole katika ndoa. Mungu atamjalia baraka, atamfanyia wepesi katika maisha yake ya ndoa. Kikubwa ndio hicho, asiwe na hasira, awe na subra.
Okay. Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani pia. Asante. Tupo katika furaha ya tamasha zuri la kwake Sudi Khafa, miongoni mwa wale performance na nashdi zao nzuri kabisa. Namzungumzia Albajuni, ameperformance vizuri sana na watu wamefurahi mpaka mheshimiwa amemsifia pia kwa maudhui yake aliyokwenda nayo. Habari yako? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Tumependa kazi yako kiukweli na kifupi tumefarajika. Na nani ambaye ameandaa kazi yako au ameandaa mwenyewe?
Nilienda mwenyewe. Nilienda mwenyewe. Hakuna mtu ambaye tunakuwa tunasaidiana kwenye maandalizi, tuseme kuandika, isipokuwa kwenye masuala ya video ndo niko na director wangu Ben Lofi, yupo hapa hapa karibuni, yuko hapa. Huyo ndo tunashirikiana kwenye masuala ya video, lakini kwenye masuala ya audio ni mimi mwenyewe.
Albajuni, tumeenda moja kwa moja direct, tunataka kufahamu pia, mtazamaji pia anataka kufahamu pia jina lako wewe ni nani, la uhalisia, jina la cheti, jina la karatasi.
Jina langu la kuzaliwa ni Albajun Rashid Ali.
Tumependa performance yako ni nzuri sana na mwanzo yako uliokwenda nayo kumwelimisha mwanamke na mwanamume ndani yake. Basi tunapenda kidogo na mtazamaji kidogo anataka kufaidika pia, anataka kuona kama kweli aliyomo yamo. Albajuni, tupe kidogo.
Okay, kwanza nimefurahi sana kusikia hivyo kwamba mmefurahika na wengine. I hope ni kwamba na wao waliokuwemo wengine wote wamefurahi na kuburudika. Ila kwanza hongereni sana. Wakubwa watanisamehe endapo nilitukana, ila kwa vile ni elimu haina haja ya kufichana, na straight to the point tuanze na wewe bwana. Pay attention mzee mwenzangu, hakuna mwana sina mama, alafu tumbo la urere huwa linauma sana. So kaeni yatatueni kibusara, ina maana aweza kuwa bahati ila kaishi naye salama. Yeah, goes like that.
Sawa. Una kipi cha kumwambia Sudi Khafa katika tamasha lake la leo?
Sudi Khafa mimi nampa hongera sana kwa kitu kama hiki, kwa sababu mimi na yeye kila siku huwa tunashindana nani atafanya mwanzo, nani atafanya mwanzo, na kila siku mwenzangu anatokea kuwa mbele au kunishinda. Kwa hiyo hongera sana Sheikh Sudi Khafa kwa hili, na inshallah Mwenyezi Mungu akutilie wepesi zaidi kwenye lijalo.
Asante pia, nikushukuru sana kwa muda wako.
Shukran jazila, barakallahu fikum. Asante.
Naam, nipo katika ule mwendelezo wa tamasha hili la uzinduzi wa Sudi Khafa. Nipo na mvishaji. Ukizungumzia mvishaji na nembo yake pia tunaiona hapa, Abrizo. Habari yako mzee?
Poa, vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, niambie.
Tungependa kujua jina lako la uhalisia, jina la cheti pia.
Anaitwa Abdurrahman Omar Juma, ndo jina nilopewa na wazazi wangu. Lakini jina la biashara au la maarufu ni Abrizo Decoration.
Abrizo ni nani ambaye unapenda kumvisha na siku zote unapenda huyu mtu mkimvisha anatokelezea, ni mtu gani?
Kwa sasa hivi kusema kweli napenda sana nimvishe Sudi Khafa na Yusuf Calypso, kwa sababu ni watu ambao muda mwingi unapenda kuona na vazi ambalo nawavisha mie. Muda mwingi vazi lao ni kanzu, na nishasimamia zaidi ya munashidi zaidi yao, lakini kwa sasa hivi ambao Asilimia nyingi sana nimesimama nao, lakini bado napokea oda za munashidi mbalimbali kuwavesha na kuwasimamia shughuli yao kwa ujumla kabisa.
Tuna dili na changamoto na faida pia katika kazi yako hii ya kuwavisha watu, changamoto zipi na faida zipi unaweza kutuambia?
Changamoto napitia nyingi sana. Unaweza kwamba mtu yuko mbali, anza kwa kutumia vipimo tu. Unajua unapompima wewe mtu na kumpima mtu mwingine vitu vile tofauti. Kwa hiyo unapotumia vipimo tu na kuanza kupima kanzu ikawa ndogo au ikawa kubwa, kwa changamoto sometimes una yule msanii ambao unamtoa sasa kwenye mudi, lakini unapambana, unaiweka sawa ili mradi akae, aperform, apendeze ili sifa ziwe kwako.
Una kipi cha kumwambia SOUDKHAFA katika hili tamasha lake la leo?
Mie kikubwa cha kumwambia SOUDKHAFA pamoja na munashidi wote wa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Leo waziri kama mlivyomuona pamoja na katibu wake wa sanaa katoa fursa kubwa kabisa ambayo waandae tamasha kokote wanapotaka wao, iwe uwanja wa Mau, iwe uwanja wa Amani, hata Mnazi Mmoja watapewa sehemu hiyo bure. Kama ni fursa kubwa sana, ikiwa kama SOUDKHAFA ni mwanzilishi wa taasisi mojawapo hapa, akae na munashidi wenzake, watafakari, wafanye ili jambo ili kuikuza sanaa ya munashidi ndani ya visiwa vya Zanzibar na itambulike nje ya visiwa vya Zanzibar.
Sawa. Kwa upande wa Instagram, Facebook watu wanakupataje Abrizo?
Jina kwa Instagram natumia Abrizo Alhatain Mubadain na Abrizo Alhatain. Ni akaunti mbili ziko active muda wote, na ofisi yetu ipo Daraja Bovu kwa Ndevu. Namba za simu ni 0776 38 30 10. Tupo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Tunapokea oda za madrasa, kuwashughulikia baadhi ya watu mbalimbali kuanzia mavazi na shughuli yao kiujumla kusimamia. Pia tunapamba bwana harusi kwa aina zote, iwe Saudia, iwe Oman, iwe India, tunapamba pia. Pia tunashona sare za aina yote, iwe suti, iwe panjabi, iwe kanzu, yawe majoho. Tupo Daraja Bovu kwa Ndevu.
Asante, unaweza kunivisha pia na mimi. Shukrani pia. Asante.
Wewe karibu, asante sana.
Asante pia.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.